Kwa hiyo taarifa ninayotoa ni taarifa ya robo mwaka kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2020. Imeweza kuokoa na kudhibiti upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 136 na kukagua miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 katika kipindi nilichokiongelea. Ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 25 na kudhibiti upotevu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 111 na shilingi kadhaa kama mnavyoona kwenye taarifa zenu katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka 2020. Ndugu wanahabari, fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 25 zimeokolewa, zimewekwa katika akaunti maalum ya serikali iliyopo katika Benki Kuu.
Serikali au kuleta kufanya uhalifu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika juhudi anazozifanya kwa moyo wa dhati kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini watu wenye nia zisizo nzuri kama hawa wanapelekea kufifisha hatua kama hizo.
Kama TAKUKURU tutakabidhi shilingi milioni 12 hizo na 743,000 ambazo zilikuwa ni sehemu ya milioni 25. Kwa hiyo tofauti ya pesa hizi bado yuko kwenye akaunti ya shule, na maelekezo sawia yalishotolewa na mkuu wa wilaya kwamba hizi pesa zitatumika mara tu ule ujenzi wa awali wa msingi pamoja na boma kukamilika, ndio pesa zitaruhusiwa sasa zitoke kwenye akaunti ya shule ziweze kukamilisha hilo jengo, na tutakuwa tumetimiza yale malengo ya serikali ya ukamilishaji wa jengo la nyumba ya mwalimu na si vinginevyo. Tunatoa shukrani kwa watoa taarifa wetu ambao kwa kweli wameweza kutupa taarifa hii na tukaweza kuifanyia kazi, na tunaamini kwamba kwa mwamko huu wakiendelea kutupa taarifa kama TAKUKURU, tutaendelea kufanya kazi na matokeo ya kazi yetu yatakuwa yanaonekana mbele ya wananchi na serikali kwa ujumla.
TAKUKURU kwa kweli wamefanya jambo la maana sana, lakini pia nitoe wito kwa serikali kama kuna uwezekano, huu mchezo kwenye shule unafanywa sana na walimu. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunafanya kazi kubwa sana kuhamasisha wananchi maendeleo, lakini hela inapokuja kwenye nani taasisi za shule, hususan akaunti za shule, yani zinafanywa ovyo. Si hapa tu, ni sehemu nyingi, karibu Tanzania nzima, hizi hela zinachezewa sana na shule. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, kama kuna uwezekano waangalie upya taratibu, sababu hawa walimu wanafika sehemu wanasema sisi hatuna machungu na hizi hela, kwamba naweza nikafanya nikaboronga nikahamishwa nikatoka. Kwa hiyo serikali inatumia nguvu kubwa kuhakikisha wananchi wake wanapata unafuu wa maisha, lakini huku sasa kwa walimu kuna kazi ya kufanya.